Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Idi Mubarak popote ulipo, bila shaka unaendelea kuburudika na sikukuu ya Eid. Karibu upate habari za Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa tulizokuandalia: waliobakwa nchini DR Congo wana machungu kiasi cha kushindwa kusimulia. UNICEF yashirikiana na serikali ya Uganda kuokoa watu wa wilayani Kasese. Na leo kama ilivyoada ya kila Ijumaa tunajifunza Kiswahili. Leo ni tofauti kati ya hayati na marehemu. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo mwisho wa mwezi Idi, Ijumaa ya Julai 31 mwaka wa 2020. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, matukio ya ukatili wa kingono ikiwemo ubakaji yanaendelea kutekelezwa kimfumo na vikundi vinavyopigana kwenye taifa hilo lililoshuhudia mapigano mara kwa mara. Flora Nducha na ripoti kamili.
Mjini Bunia, jimboni Ituri nchini DR Congo, katika ofisi za shirika la kiraia la Sofepad linalosaidia wanawake na watoto waliokumbwa na ukatili wa kingono na ubakaji. Matukio ya ubakaji yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara kupitia ripoti za Umoja wa Mataifa, yakitajwa kuwa ni uhalifu sio tu kwa mujibu wa sheria za DRC bali pia sheria za kimataifa. Elizabeth Furaha ni daktari kwenye kliniki ya Sofepad na anasema kuwa
Nous sommes donc les premiers intervenants
Sisi ndio tunaokutana na waathiriwa wa ukatili wa kingono kwa mara ya kwanza tu baada ya tukio. Kwa mwezi Januari pekee mwaka huu tumepokea waathirika 46 wa ukatili wa kingono. Tumewapatia dawa za virusi vya ukimwi, vidonge vya kuzuia mimba zisizotakiwa. Wanapata pia kipimo cha kujua iwapo wamepata ujauzito au la, na pia vipimo vya ukimwi.
de la grossesse indésirable.
kwa Noela Alifwa ambaye ni mmoja wa waasisi wa Sofepad, hali wanayoiona inakuwa si nzuri kwa kuwa
Les personnes qui viennent
Watu wanaofika hapa wamebakwa, wameteswa, wamejeruhiwa.
découper.
manusura wanawake na watoto kutokana na machungu waliopitia, inakuwa ni vigumu sana kusimulia yaliyowakumba na hata kutaja jina. Hivyo Sofepad imeajiri mwanasaikolojia. Miongoni mwa wateja wa leo ni mwanamke mmoja anayefanya kazi mashambani ambaye yeye na binti yake walibakwa na sasa kwa pamoja wanamlea mtoto aliyezaliwa kutokana na kitendo hicho. Gloria Malolo anafanya kazi na ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa na DRC yenye mamlaka ya kusaka haki na fidia kwa waathirika wa ubakaji na wafanyakazi kwa ushirikiano na kliniki ya Sofepad.
Nous documentons ces cas et dès que nous le référons à la justice, plus particulièrement la justice militaire,
Tunaweka kumbukumbu ya hizo kesi ili tuweze kuziwasilisha kwenye mfumo wa sheria, hasa ule wa kijeshi, kwa kuwa wao wana uwezo wa kuamua kuhusu makosa yaliyofanywa na vikundi vilivyojihami au jeshi la serikali.
parce que c'est celle qui est compétente à juger des crimes commis par que ce soit les groupes armés ou les forces aux services gouvernementaux,
Baada ya hapo, wanawajibika kama mamlaka kuweka kumbukumbu na kuchunguza ukiukwaji huu wa haki za binadamu.
qui ont l'obligation, en tant que juridiction, de documenter et d'enquêter sur ces violations de droits de l'homme.
Kutokana na mafuriko ya kila mwaka yanayoibuka wilaya ya Kasese nchini Uganda, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na serikali ya Uganda wanaendelea kuimarisha mifumo ya kuhakikisha kuna kuwa na mazingira ya kuchukua hatua za haraka zinazo pale panapotokea dharura kama hizo. John Kibego na maelezo zaidi.
Kila mwaka wilayani Kasese mafuriko yanapaswa katika bonde na kutengeneza njia ya uharibifu, kufukia nyumba za watu, ardhi na njia zao nyingine za maisha, kisha kuwaacha wengi wakiwa wametawanywa bila chakula, malazi na usalama. Elizabeth Kabugo ambaye sasa anajihifadhi yeye na mwanaye mchanga kwenye hema aliyopewa na UNICEF anasema
Awali tulifikiria tutakuwa nyumbani kufikia mwezi huu wa Julai, lakini sasa kwa mvua na mafuriko, hilo linaonekana haliwezekani. Tumebaki tu tunashangaa kama mafuriko yatafika wakati yaishe.
mafuriko haya si tu yamevamia makazi ya watu, hata shule hazijabaki salama. Anatori Nyamambisi ni mwalimu katika shule ya msingi ya Kisabu, anasema
Water came from
Maji yalikuja kutoka mlimani yakafagia kila kitu na yakafika katikati ya madirisha. Madarasa yetu matatu yalivunjika. Kila kitu kilisombwa. Kimsingi tulikuwa na mshtuko.
was taken away. In fact, we had shock.
UNICEF kwa kushirikiana na serikali ya Uganda wanaendelea kuimarisha mifumo kuhakikisha hatua za haraka katika hali ya dharura na kuzuia magonjwa yatokanayo na maji machafu kama vile kipindupindu kwa kuwafikia watu walioko hatarini na huduma za kuokoa maisha.
Susan Birungi Nyakojo ni afisa wa masuala ya dharura wa UNICEF.
Kasese District, it is one
Wilaya ya Kasese ni moja ya maeneo yetu muhimu na tunahakikisha tunaimarisha mifumo na kuhakikisha tunaziwezesha jamii. Kuwawezesha kujenga mnepo ni kipaumbele kwetu sisi UNICEF.
resilience is a priority for us as UNICEF.
Naam, kutoka Uganda. Na punde tutajifunza Kiswahili kupitia neno la wiki. Leo tunakwenda BAKITA Tanzania kwa mtaalamu wetu Onni Sigalla. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA umejenga kituo cha mafunzo kwa ajili ya vijana wasio na ajira kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Bangui, ikiwa ni sehemu ya miradi yake ya matokeo ya haraka QIPS. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Kituo hicho kinalenga vijana wa kata za Boeng na PK5 ambapo wamepatiwa vifaa katika sherehe iliyofanyika kwenye ukumbi wa Bimbo mjini Bangui, mradi ukilenga kuimarisha amani kupitia kuwapatia vijana ajira zenye utu. Joel Presley Donase ambaye ni katibu mkuu wa ukumbi wa Bimbo anasema
Nous sommes en train de voir un pas
Tuko katika mwelekeo wa kuona faida. Tunaanza, tuko katika mwelekeo wa kushuhudia kitu. Tuna furaha sana kwa mabadiliko ambayo yatatokea katika jamii yetu.
qui va venir à l'endroit de cette communauté.
vifaa hivyo ni pamoja na mashine tatu za kushonea nguo, jozi moja ya paneli za sola, betri kubwa moja, feni na viti. MINUSCA inasema kwa vifaa hivyo vilivyotolewa vitasaidia sana kuimarisha amani na pia uhusiano kati ya jamii za Boeng na PK5 na pia kuongeza ujuzi wao. Gie Guigui ni afisa wa masuala ya kiraia MINUSCA na anasema.
La MINUSCA continue de soutenir les efforts
MINUSCA inaendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya CAR kupitia miradi yake ya matokeo ya haraka. Katika kipindi cha mwaka 2019 2020 tuko kwenye harakati za kutekeleza makumi kadhaa ya miradi ya matokeo ya haraka kwenye mji wa Bangui na viunga vyake kwa ushirika na mashirika ya kiraia ya hapa nchini na ya kimataifa.
et les ONG internationales.
Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa maneno hayati na marehemu, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Hayati na marehemu limekuwa likitumika zaidi na watu wakati wa misiba, lakini watu wanashindwa kuelewa ni wakati gani tutumie hayati na wakati gani tutumie marehemu. Kwa ufupi sana, japo najua wengi wanaweza wakaona nimepotosha, lakini ndivyo ukweli ulivyo. Hayati na marehemu ni maneno yenye etimolojia ya Kiarabu, yanatokana na msingi au yanatokana na maneno ya Kiarabu. Hayati lina maana ya enzi na marehemu lina maana ya dua au rehema. Kwa hiyo tunapotumia hayati tunaitumia pale tunapokumbuka enzi zake, tunapokumbuka wakati wake wa uhai, tunalitumia neno hayati. Lakini pia neno marehemu tunalitumia wakati tunamwombea dua, tunamwombea rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndipo tunapotumia neno marehemu. Kwa hiyo nadhani ni vizuri tukajaribu kuyatofautisha ya maneno. Itakuwa vigumu sana kanisani mtu kutumia neno hayati, na vile vile itakuwa vigumu sana makaburini mtu kutumia neno hayati.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa kutuelimisha, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi na wote walioshiriki kuandaa habari hizi kwa juma zima, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia kuendelea kufurahia Idi yako kwa amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.